Kwanza tunasema ayawi ayawi sasa yamekuwa. Tulikuwa tunasubiri kwa hamu mchezo na mchezo umekarimia. Tunasema kwamba kidile bwali kivika na mtu anayocheza ngoma ni ya nyumbani kwake na si nyingine. Tumecheza mechi tukiwa kwao ugenini. Mechi ilikuwa ngumu sana, mechi ilikuwa ya kiupinzani. Al Ahli Tripoli walikuja kupata matokeo, ndio maana uliona kwamba kuna mashabiki walijaza uwanja kuliko kwa mechi zao zote walizocheza nyuma, kwa sababu walikuwa wanajua wanacheza na timu bora, timu ambayo ina mafanikio mazuri kwenye mashindano ya CAF Champions League. Kwa hiyo walijipanga vizuri kabisa, lakini mwalimu kocha wetu alikwenda na plan ya kuweza kupata matokeo au kutopata matokeo, lakini tusifungwe. Hata kikosi alichoanza nacho uliona wengi walikuwa wakabaji. Ulikuwa unamuona Balua akiwa winga moja, lakini winga moja Joshua Mutale. Joshua alikuwa anarudi kumsaidia Shomari Kapombe, lakini Balua alikuwa anarudi kumsaidia Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini pale juu ulikuwa unaona wako wachezaji wawili ambayo Jean Charles Ahoua akawa na striker wetu. Kwa hiyo ina maana walikuwa tumepungua kushambulia, lakini sasa wanakuja kwa Mkapa. Tunasema tu kwa Mkapa tunakuja kwa kanga, kwa Mkapa tunakuja kwa choma, kwa Mkapa tunakuja kuwaunguza. Kiwanja bora kabisa ambacho klabu yetu ya Simba inakitumia vizuri, ambayo tumekwenda huko nyuma kote tukisemaga kwa Mkapa hatoki mtu, kweli hatoki mtu. Na hatoki mtu sio kwa wachezaji tu wengine, kwa mchezaji yoyote anayopigania klabu ya Simba, basi hii hatoki mtu anatakiwa awe nayo kichwani, awe nayo kwenye akili, yani kila kitu anatakiwa kuifuata ile filosofi yetu ya kwamba hatoki mtu. Nina hakika sasa tunakwenda kwa Mkapa kumfanya vibaya Al Ahli Tripoli, na kiukweli tutamkaanga, tutamchoma, tutamuunguza. Siku hiyo tunayosema kwa Mkapa, siku hiyo kwa Mkapa, haleluya, atapata tabu kweli kweli kujisemea Mzalamu dikupatile Odina muombezi. Kitakachomfika hakuna wa kumwombea, kwa sababu tunajua kabisa mashabiki wote wa Simba wakisikia neno la kwa Mkapa basi wanajua tunacheza mechi ya kimataifa, hujaza ule uwanja wetu. Kwa hiyo hadi leo hii unaona baadhi ya tiketi zimekwisha. Ukiangalia daraja la VIPA limekwisha, lakini zile mbili za matajiri nayo platinum na nani zimekwisha. Sasa tunakimbiza B kwenda kumaliza, na usiku wa leo B hatutakuwa nazo kwa sababu zishafika 70% kupitia hii leo. Sasa tunakwenda uwanjani. Kwa hiyo kila mwana Simba aliyopo huko ajue kwamba ili tupate matokeo mazuri mazuri, basi inatakiwa tukutane kwa Mkapa.
Unaona vipi kocha aje na mfumo gani? Umesema kwamba kule alienda kuzuia. Ni wachezaji gani ambao wanaweza wakaingia wakaenda kutengeneza mfumo kwa ajili ya ushindi? Kwa sababu tumeona wale pia ni wazuri sana, tofauti na ambavyo washabiki wengi waliwadhania.
Nadhani tunapokwenda tunatakiwa unamuona mtu kama Awesu Awesu. Awesu Awesu ni mtaalamu wa kupiga pasi za mwisho, lakini ni mtu ambaye anaweza kupiga sambusa akaondoka akatembea. Kwa hiyo mara nyingi huwa anampa urahisi striker ambayo anakuwepo mbele anayotakiwa kufunga. Kwa hiyo Awesu na hakika kabisa anapokuwa ameanza basi atafanya makubwa. Tumemuona mechi nyingi tunavyoangalia akiwa na Jean Charles Ahoua, unaona wakipiga sambusa mbili tatu na tunaondoka mbele. Kwa hiyo ina maana siku hiyo yule Balua utakavyomuona mbele atakuwa na kazi yake, sio kama aloifanya kule, maana alikuwa anazuia sana kuliko kwenda mbele. Lakini Balua kawaida yake ye ukimpa pasi ya nani ni kukimbia na mpira kuhakikisha anaingia kwenye 18. Kwa hiyo na hakika hata Mukwala umemuona kule akucheza, aliingia Valentino Mashaka. Ina maana aliweka, alificha makucha yake. Kuna kiungo bora kabisa Muzamiru Yasini. Umeona mechi nyingi hapa alikuwa anacheza kule hakuanza. Muzamiru Yasini ni mtu ambaye anaweza kuvunja kuni katikati, lakini pia akipata mpira huwa anakwenda kuattack kwenye mashambulizi na yeye hujisogeza. Ndio maana ulikuwa nyuma huko tulikuwa tunaona mara kwa mara ufunga magoli kwa sababu anaingia hadi kwenye 18. Kwa hiyo na hakika kabisa tutakachokuja kukifanya hapa kitakuwa cha tofauti na tulivyocheza kule, na mifano iko hai kabisa. Ukiangalia tulikuwa tumecheza na Oloya, tulicheza nyumbani kwake tukatoa suluhu, lakini akaja hapa akachukua za kutosha kabisa 7. Lakini Jwaneng Galaxy wanakumbuka tumeenda kwao ikawa vile vile vile, lakini alivyokuja Hapa akachukua za kutosha. Hii ndio Simba. Tukisema kwa marehemu Mkapa hayati atoki mtu, basi tujue atoki mtu. Ndio maana kuna msemo wa Kinyakyusa mimi nautumia sana, tunasemaga kuno kwa kukaja kuisa miela kubuja kitari. Si hapa nyumbani, wakija na nguo zao basi wataondoka bila nguo. Kwa hiyo tunatarajia hayo, mashabiki wataondoka na furaha ambayo kila mtu atakuwa ameridhika na matokeo tutakayokuwa tumeyapata.
Ukipata nafasi ya kumshauri kupanga kikosi cha kwanza namba 1 mpaka 11, kocha wa Simba, unaweza kupanga kikosi gani?
Goalkeeper, kikosi cha Simba kinaweza kujulikana. Pamoja tuna kikosi kipana sana, inategemea labda nani ya kuamka vizuri, lakini kwangu mimi kama Mzaramo, mimi nataka tu goalkeeper awe Kamara Musa Kamara, kulia Shomari Kapombe, kushoto Mohamed Hussein. Ndani pale anacheza Abdurazak Hamza, Che Fondoh Malone anasubiri. Namba 6 anaweza kucheza Yusufu Kagoma kwa sababu ndio mgeni rasmi, alafu winga moja anaweza kuchukua Mukwala kwa kuwa tuko nyumbani. Alafu namba 8 akacheza Debora Fernandes, namba 9 akacheza Teba. Alafu namba 10 Jane cheza Ahu, 11 Balua. Ina maana tutakuwa na mabadiliko kidogo tu iko kwa kikosi cha kwanza, naamini kabisa tutakuwa tunawaplace muda wote.
Kwa jinsi kocha anavyowachezesha Fernandes pamoja na Ngoma, kila mmoja ana umuhimu wake ndani katika kikosi cha Simba. Unaona nafasi ya Ngoma na Fernandes inatakiwa kipindi gani? Kipindi gani anahitajika Ngoma na kipindi gani anahitajika Fernandes?
Mpira ukiwa wa kushambulia sana na wajasho kabisa, Ngoma anatakiwa kwanza kutusubiri. Unajua hapa katikati ya kucheza, kwa hiyo fitness bado haijawa hai kama alivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo ina maana sasa hivi Fernandes ana uhitajika mkubwa kabisa, kwa sababu Fernandes unapomwangalia pale anapochukua mpira kwanza anakuwa muongo miguuni. Kwa hiyo mchezaji wa timu pinzani ni ngumu kuchukua mpira kwa sababu anakuwa muongo. Anapochukua lazima atishe, alafu anapogeuka, anapoachia mpira anafuatilia, anakwenda. Kwa hiyo ina maana kwa kasi yake na alivyokuwa na kujiamini kabisa, physique yuko vizuri, anavyopokonya mipira yeye ana ulazima wa kuanza mpaka pale atakapoonekana amechoka kabisa ndo anaweza kuingia Ngoma. Lakini kwa yeye yule inatakiwa aanze. Kwa mashabiki utawakwaza kama utamwanzisha aanzie benchi.
Nini nafasi ya Kibu Denis katika kikosi cha Simba?
Kikosi cha sasa hivi unajua kipana, na kila mchezaji anatakiwa kujituma zaidi na zaidi ili apate nafasi, kwa sababu ukimzungumzia Kibu Dennis, lakini kuna mtu anaitwa Chasambi, lakini kuna Sale Karabaka, umeona hao wote wanahitaji nafasi. Kuna Joshua Mutale pia wanahitaji nafasi. Kwa hiyo Kibu sio mchezaji mbaya, lakini nadhani alivyoenda, asipoenda pre-season, asivyokuwepo, bado tunaiona tempa yake iko chini, lakini naamini kila anapokwenda akiwa, kwa sababu Kibu ni anapenda sana mazoezi, anapopambana basi naamini anaweza kurudisha ubora wake. Lakini kwa sasa hivi mashabiki huambii kitu kwa Jean Charles Balua. Anafanya vizuri, anakaa na mpira mali, anakuja na anapopata nafasi ya kupiga faulo kivyovyote unaweza kuiona imeenda kwenye nguzo au kipa kaenda kuitoa kapata nayo tabu. Kwa hiyo ni ziko advantage tutakazopata, Balua anaweza kutuinua mashabiki kama mashabiki. Kwa hiyo ina maana Kibu sio kwamba ni mbaya, ni apambane sana sana. Kama nilivyosema, Simba ya kikosi kipana, na hakika kwamba akipambana na yeye basi atakuwa bora. Lakini Simba kila mchezaji sasa hivi ni bora, na kila mchezaji sasa hivi anapopambana ni atapata nafasi tu.
Na ukizingatia kwamba kweli Simba tunakiri kwamba ni kikosi cha vijana wenye uwezo, vipi mfumo wa kocha aliyopita wa Simba na mfumo wa kocha wa sasa hivi, unaiona wapi Simba inapoelekea?
Makocha walikuwa wawili, labda unaniambia kwamba Juma Mgunda au unaniambia kwamba Benchika. Benchika alikuwa sana yeye katika filosofi yake anapenda kutumia wachezaji wakongwe, na kiukweli alivyokuwepo ilikuwa wale wachezaji wanatuangusha. Alikuwa unaona kina Chasambi walikuwa hawapati nafasi, Jencha Barua hapati nafasi. Uliwaona watoto wengi kina Karabaka walikuwa wapale. Alivyokuja Juma Mgunda akawatumia wale, tukaona kasi ilivyo na mpira sasa hivi unachezwa na vijana. Ndio maana hata tulivyoingia sokoni kwenye dirisha la usajili tulikuwa tumeenda kununua wachezaji ni miaka 25 kushuka chini, na tukasema Kwamba hawa waliokuwa juu umri umekwenda sasa hivi wanabweteka, kwa hiyo inabidi tuwape mkono wa kwaheri, tubakie na hawa wenye damu hiyo. Sasa hivi ukiangalia Simba kila siku performance inazidi kuwa high, kwa sababu kila mchezaji ana nguvu, ana physique nzuri, anafanya mambo makubwa. Kwa hiyo hicho ndio kimekuwa kipo ambayo kinaikabili Simba sasa hivi, mpira wa haraka na kila kitu, ina maana itafanya makubwa.
Neno lako zito kuelekea kwa washabiki na wachezaji wa Simba kwa mchezo wa Jumapili.
Naamini mashabiki sisi tutafanya kazi yetu kama inavyotakiwa kufanya, kuujaza uwanja. Tutahakikisha kuujaza, lakini wachezaji naamini kabisa kila aliyopata namba kuanza kikosi cha kwanza basi ahakikishe kwamba juu kuna watu wanamtegemea, aende kupambana kwa asilimia 99.9. Kwao tumeona performance haikuwa hai sana, lakini tukiwa tunazuia haiwezi kuwa hai. Tumecheza chini kidogo, lakini tunakuja kwa Mkapa sasa, tuko nyumbani na hakika jua linawaka. Jua linawaka na mashabiki tutajaza uwanja wote. Na hakika za wachezaji watatupa furaha. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji wakatupe furaha, mashabiki wa Simba wote tufurahi.
Na MZARAMO, mashabiki mlikuwa mna imani sana na Kelvin Kijili kipindi anasajiliwa na mlikuwa mnapiga kelele sana hapo nyuma kuhusiana na Shomari Kapombe kutokana na umri wake kuzeeka na performance yake uwanjani. Hivi sasa bado Shomari Kapombe anashikilia kijiti cha kwanza katika kikosi cha kwanza cha Simba. Ni sababu zipi zinamfanya Kijili asianze? Wewe kama shabiki.
Labda niseme kitu kimoja tu, katika watu ambao waliopiga kelele mimi sikuwa mmoja wapo, lakini niliwaona baadhi kweli walikuwa wanapiga kelele, lakini mimi nasema kwa Tanzania, mchezaji wa Tanzania hapa ukimwangalia kwamba Shomari Kapombe ni class A, hana mtu ambaye anaweza kumweza. Ina maana Kijili kama kaja kabla mbadala wake, mimi sina kipingamizi. Ajitahidi, Kijili bado mtoto mdogo, apambane zaidi, lakini kusema.